Ukiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka umeshtumu pakubwa serikali ya Kenya Kwanza kwa kudai kuwa inafadhili uhuni kuwakabili wale ambao ni wapinzani wa serikali, wakiangazia kisa cha hivi majuzi katika eneo la Bibirioni kule Limuru, kaunti ya Kiambu, ambapo aliyekuwa mbunge Peter Mwathi na mwakilishi wadi walitekwa nyara kunradhi. Kadhalika wanasema kuwa hawatakubaliana na kudhulumiwa kwa Wakenya na haki zao za kukongamana kuchukuliwa, huku wakitaka Wakenya kuzungumza na kuwa makini, wakisema kuwa watatoa mwelekeo hivi karibuni endapo serikali ya Kenya Kwanza haitokoma.
As the dust settled, it was evident that these goons had one purpose in mind: to disrupt, to destroy, and prevent persons whom they felt were hostile to the Kenya Kwanza administration from interacting with mourners in Bibironi village, Limuru constituency, Kiambu County. To compound an already dire situation, Area MCA Christopher Ireri and former Limuru MP Peter Mwathi were abducted and unceremoniously bundled into Subarus by unidentified men before being abandoned near the southern bypass at around 11 p.m. That is for Peter Mwathi. For Christopher, we gather is still in hospital in Kiambu, many kilometers away from Bibironi village. By the way, these were by hooded men.
Kwingineko ni kwamba Deka.